Na ninataka nikuonyeshe vile ambavyo uchawi, ninaita black witchcraft, vile ambavyo iliandama maisha yangu, ikapigana na maisha yangu na ikasumbua maisha yangu.
Moyo wangu
Umeamua kuingia katika maisha ya ndoa. Binti ambaye nime approach tumeshakubaliana, lakini kumeingia kizuizi. Wazazi wangu wakaniambia familia hiyo haiwezi ingia katika familia yetu, na kukaingia shida.
na
Wakati niliinsist, ilifika mahali aka make very tough statements, na aliongea maneno ambayo yalitokea kama laana. Aliyazungumza kama laana, kwa sababu kipindi kimoja nakumbuka akishika tumbo lake na akasema kwamba kama mimi ndiye niliyekuzaa itabidi usikie yale mambo ambayo ninakwambia, lakini iwapo hautaweza kuyasikia yale maneno na utafuata uwasia ule ambao nimekupatia, sasa ina maana ya kwamba maisha yako ya mbele utapitia hali ngumu.
nataka
Nikueleze uelewa ya kwamba hii laana ilitupata, hii laana ilitupata kwa sababu baada ya kwenda mjini, pale mjini tulipitia hali ngumu. Nikaenda nikatafuta nyumba na tukaanza kukaa na yule binti, na yule binti na yeye kabisa akawa ameamua, amesema kwamba mimi nilikupenda na hakuna mahali ninaenda, na tukaanza kukaa na kule nao wazazi wamekataa, wamedinda, wamesema we enda, lakini hata baada ya kuenda mjue ya kwamba hii tulikataa na hakuna chochote ambacho kitaendelea. Nilikaa kipindi cha miaka 7 nikizunguka, hakuna kazi, ndoa haisongi, maisha yakawa magumu. Kipindi cha miaka 7 hii tulijaribu kupata mtoto, hatungeweza kupata mtoto. Tukakaa maisha ambayo yalikuwa ni maisha ya shida. Basi majina yangu ni Apostle Ezekiel Musembi. Apostle Ezekiel Musembi ni mchungaji wa makanisa ya Mission Victory Churches. Tuko na makanisa Makueni na maeneo mengine tofauti katika taifa hili, na nashukuru Mungu kwa sababu ya kupata nafasi hii ya kuweza kuingia katika mtandao huu ili kwamba niweze kupeana ushuhuda ama kwa lugha nyingine story yangu ya maisha. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya kupata muda huu, na ninajua kwamba kupitia kwa story hii ambayo ninaenda kuipeana, story ya maisha yangu, ninajua ya kwamba itaenda kubariki mtu, itaenda kusaidia mtu na itaenda kuinua maisha ya mtu. Na nashukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Mungu akubariki tunapotembea pamoja katika story hii na tunapojifunza kwa yale ambayo nimejifunza katika kipindi cha miaka hii ambayo nimetembea na nikaona Mungu katika maisha yangu. Na story yangu ni mrefu kidogo, lakini nataka nianze mahali. Unajua wazungu wanasemanga ya kwamba behind every man, every woman there is normally a story. Kuna story kabla ufike mahali ambapo unafika katika maisha. Wakati mwingi utapata ya kwamba iko story fulani ambayo iko nyuma ya maisha yangu, maisha yako. Na leo nataka ni tutembee na wewe ni kuonyeshe jinsi ambavyo panda na shuka za maisha yangu zilivyokuwa na vile ambavyo Mungu amenisaidia akanineemesha kufika mahali ambapo nimefika, nikawa naweza nikapata opportunity na nafasi kama hii ya kuweza kuja kuongea na wewe. Story yangu imetoka mbali kwa sababu inaanzia majira ya kutoka nikizaliwa, wakati ambapo nilizaliwa kipindi kile na muda ule ndipo immediately baada ya kuzalika ndipo majanga yangu yalipoanza, na habari hizi nilizipata kutoka kwa wazazi wangu na zikaendelea zikibuild, zikaendelea zikibuild. Na ninataka nikuonyeshe vile ambavyo uchawi, ninaita black witchcraft, Vile ambavyo iliandama maisha yangu, ikapigana na maisha yangu na ikasumbua maisha yangu. Na uchawi huu na this hii ambayo inaita black witchcraft ni vitu ambavyo havikuwa vinatoka mbali, ni vitu ambavyo vilikuwa vinatoka tu within vicinity na surrounding tu ile ambayo nilikulia. Ndio uelewe ya kwamba na ujue ya kwamba vile vitu ambavyo vipo katika maisha haya vya kutuleta chini, vya kutuangusha na kutusababisha katika maisha tusiende mbali ni vingi. Napata historia pale nyuma wakati ambapo nilipozaliwa. Masaibu yangu yalianza kipindi immediately baada ya kuzalika. Na nataka nikuonyeshe vile ambavyo baada ya kuzaliwa na kukua, historia yangu hasa iko kipindi ambacho ninaingia katika majira ya kuoa na kupata nyumba, kupata familia. Wakati ambapo nilizaliwa, baada ya kuzaliwa, wazazi wangu walinieleza ya kwamba nilipitia katika kipindi cha magonjwa. On off, on off katika mambo ya masuala ya magonjwa, masuala ya kupitia hali ngumu katika maisha, na maisha yangu yakapanda yakaendelea, na nikawa naingia shule kutoka kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya magonjwa. Lakini story hasa ile ambayo nataka nilete katika maisha yako, nataka nikuonyeshe vile ambavyo nguvu za kichawi zilipigana na maisha yangu, zikapambana na maisha yangu wakati ambapo nimeinuka na nimekuja nikafikia katika level yangu ya kuingia katika masuala ya ndoa. Na maana story yangu hasa iko pale katika masuala ya ndoa. Kipindi ambacho nimeshasoma, nimeshapitia zile hali ngumu, yale mambo mazito katika familia, kumbe ni madhabahu nilikuwa napigana nazo, ni madhabahu nilikuwa napambana nazo katika maisha, ni madhabahu ambazo zilikuwa zinajaribu kusukuma na kuelekeza maisha yangu kuwa katika kutembea katika hali ya ugumu. Na kipindi kikakuja kikafika, baada ya neema za Mungu tu kunisaidia kupitia chini ya uchawi, chini ya mambo mazito katika maisha, majira yangu ya kuja kuoa yakafika. Na wakati ambapo nilifika mahali nikasikia sasa nimebalee na nimefikia ule wakati ambapo sasa naweza nikapata mshikaji wa maisha, ninaweza nikatafuta partner. Nilipata mwanadada huyu ambaye nilipata mwanadada dada ambaye tulikubaliana na tukakubaliana ya kwamba tutaingia katika maisha ya ndoa na tutaingia katika maisha ya kuoana. Na kumbuka ya kwamba kipindi hiki ndio nimeshamaliza shule, nimetafuta kazi, bado masuala ya kazi bado hayajakuwa mazuri, lakini wakati huo nikawa nasikia kabisa ya kwamba wakati wangu wa kuoa na wakati wangu wa kuingia katika mambo ya ndoa umefika. Na kwa njia fulani nikapata dada ambaye moyo wangu ulimpenda na tukakubaliana, na moyo wake ukawa umenipenda, na tukakubaliana na huyu dada, tukasema ya kwamba sasa tuingie katika mambo ya ndoa, na tukaanza mambo ya kuongea, kuzungumza, unaelewa yale mambo ya watu wakiposana, watu wakiposana, mara nimeenda kwao, mara amekuja kwetu. Katika ile harakati za masuala ya kuposana, kukaingia matatizo, na matatizo haya yameingia ni kwa sababu nimechagua na nimeona ya kwamba this is the right partner. Huyu ndiye mtu ambaye nimeamua, nimechagua, nichague niweze kutembea na yeye katika masuala ya maisha. Kumbe wazazi wangu hawakupenda na hawakufurahia niweze kuoa kutoka kwa ile familia. Sasa masaibu yangu yanaanzia mahali pale, kwa sababu moyo wangu umependa huyu dada na nimeamua kabisa kwamba sasa nataka kusettle na ninataka maisha yangu isonge na niende mbele na huyu dada. Lakini kumbe kulikuwa na mikwaruzano bayana ya wazazi wangu na wazazi wa huyu binti ambaye tulikubaliana na yeye na tukaamua ya kwamba sasa tutaoana na tukaingia katika masuala ya ndoa. Na Moyo wangu ukakuwa determined na kabisa nikawa nimechagua ya kwamba this is the right way to go, this is my better half. Huyu ndiye better half wangu, ndiye mpoa wangu, huyu ndiye mtu ambaye nitatembea naye katika maisha. Lakini wazazi wangu nao wakasimama kizingiti, wakasema hakuendangi hivyo, haiwezekani. Na wakasimama na wakadinda, wakaniambia kwamba hakuna njia hata moja ambayo ninaweza nikaoa kutoka kwa ile familia. Sasa nataka uelewe ya kwamba moyo wangu umeamua kuingia katika maisha ya ndoa. Binti ambaye nime approach tumeshakubaliana, lakini kumeingia kizuizi. Wazazi wangu wakaniambia familia hiyo haiwezi ingia katika familia yetu, na kukaingia shida na masaibu yakaingia, na wazazi wangu wakasimama kabisa na wakaamua ya kwamba hakuna vile ambavyo tutaweza kuoana na huyu binti. Lakini kuna mambo yanatendeka hapa. Wazazi wamekataa, lakini nao moyo wangu ulikuwa umeamua ya kwamba huyu ndiye, naye binti akawa ameamua ya kwamba hakuna vile ambavyo ataachana na mimi, na sisi tukaendelea. Lakini sasa elewa hapa, tunaendelea kinyume na mapenzi na makusudi ya wazazi. Yale ambayo wazazi walikuwa wanataka ni mengine, kwa sababu kuna ile familia ambayo wazazi wangu walitaka nioe kutoka kwayo, na familia ambayo walikuwa wanaijua, walikuwa wanaifahamu, na katika ile familia kulikuwa kumezaliwa wasichana wengi kwa ile familia. Lakini sasa na mimi nikawa nimeidentify na nimepata binti huyu ambaye nimeona ya kwamba this is the right person to work with katika maisha. Lakini wazazi wakadinda, na katika ile harakati ilifikia mahali nikawa na kipindi kigumu na nikakuwa na wakati mgumu. Nataka kuonyesha vile ambavyo maneno ya wazazi yanaweza yakaingia katika maisha yako, yakapiga maisha yako na yakasababisha maisha yako yakawa hayawezi enda, yakawa hayawezi yakasonga. Sasa wazazi wamesimama na wamesema ya kwamba hakuna vile ambavyo nitaoa kutoka kwa hii familia, nami moyo wangu umeamua ya kwamba kama si huyu binti hakuna ndoa na hakuna kuendelea. Sasa wakati ambapo niliinsist na kabisa nikachagua ya kwamba nitaendelea na ni lazima nisonge na mbele na niende mbele na maisha, ilifikia mahali ikawa sasa, kwa sababu tumepersist na tumeendelea, wazazi wangu walinishikia ngumu. Nakumbuka kipindi kimoja ilifikia mahali ikawa kabisa hawataki, wamekataa, na mama yangu akaniambia kwamba hii haiwezekani, haiwezi kafanyika, na nikawa ninakaa nikana kwamba sasa nimeingia katika hali ya kutomtii na kutowasikia, na kuna yale maneno ambayo aliachilia, alizungumza, kwa sababu yeye kabisa moyo wake ulikuwa determined ya kwamba hautaoa kwa hii familia, hautaoa kutoka kwa hii boma, na hii boma hakuna vile ambavyo tunaweza changanyikana ukaoa katika hiyo boma. Na wakati niliinsist, ilifika mahali aka make very tough statements, na aliongea maneno ambayo yalitokea kama laana, aliyazungumza kama laana, kwa sababu kipindi kimoja nakumbuka akishika tumbo lake na akasema kwamba kama mimi ndiye niliyekuzaa itabidi usikie yale mambo ambayo ninakwambia, lakini iwapo hautaweza kuyasikia yale maneno na utafuata uwasia ule ambao nimekupatia, sasa ina maana ya kwamba maisha yako ya mbele utapitia hali ngumu. Na akaingiwa na hasira ilikuwa nyingi sana, na akaniambia, nimeongea, nimezungumza kama mzazi, na hakuna vile ambavyo utafanya otherwise, ni ufanye vile ambavyo tunasema, hakuna kuoa kutoka kwa hiyo familia, hakuna kuoa kutoka kwa hiyo jamii. Lakini kwa sababu kabisa nilikuwa nimeamua kuoa huyu binti, ilibidi tuhame, na tukahama, tukatoka kutoka kule ambako tulikuwa tunakaa, na tukahama tukaenda kukaa mjini, na kabisa tukaamua ya kwamba tutadefy, tutakataana na yale ambayo wazazi walikuwa wamesema. Lakini maneno haya, nakumbuka maneno ambayo yaliachiliwa na mama mzazi, akasema ya kwamba kutoka kwa hiyo familia, hiyo familia huwezi ukaoa kutoka kwa hiyo familia, na ukioa kutoka kwa hiyo familia hamutawahi ona wema, hamutawahi ona amani. Na hiki ni kipindi changu cha kwanza, na huu ndio wakati wangu wa kwanza. Huyu ndiye Binti wa kwanza ambaye nimekutana na yeye, this is my first relationship. Ni uhusiano wangu, sijawahi ingia tena katika uhusiano. Ni uhusiano wangu wa kwanza, lakini uhusiano ule wa kwanza umegonga jiwe, umegonga mwamba, kwa sababu wazazi wameukataa, wameupinga, wamesema kwamba kutoka kwa hiyo familia hakuna na hakuna lolote ambalo litaendelea. Na sisi tukadefy na tukaamua ya kwamba tutaenda kinyume na tutaenda against hiki ambacho wazazi walikuwa wamesema, na tukahama tukatoka huko tukaenda kukaa mjini. Lakini nataka nikuonyeshe vile ambavyo laana ilianza kuandama maisha yetu na ikaanza kupiga maisha yetu. Laana kutoka wapi? Laana kutoka kwa yale maneno ambayo yalikuwa yamezungumzwa na mzazi, akasema ya kwamba kama utaendelea na kama utasonga kabisa ukose kusikia yale ambayo tunakueleza na uendelee uoe kutoka kwa hii familia, hamtawahi ona wema. Nataka nikueleze uelewa ya kwamba hii laana ilitupata. Hii laana ilitupata kwa sababu baada ya kwenda mjini, pale mjini tulipitia hali ngumu. Nikaenda nikatafuta nyumba na tukaanza kukaa na yule binti. Na yule binti na yeye kabisa akawa ameamua, amesema kwamba mimi nilikupenda na hakuna mahali ninaenda. Na tukaanza kukaa. Na kule nao wazazi wamekataa, wamedinda, wamesema we enda, lakini hata baada ya kuenda mjue ya kwamba hii tulikataa na hakuna chochote ambacho kitaendelea. Nilikaa kipindi cha miaka 7 nikizunguka, hakuna kazi, ndoa haisongi, maisha yakawa magumu. Kipindi cha miaka 7 hii tulijaribu kupata mtoto, hatungeweza kupata mtoto. Tukakaa maisha ambayo yalikuwa ni maisha ya shida. Na katika akili yangu na katika mawazo yangu kila wakati ilikuwa very fresh ya kwamba haya masaibu ambayo tunapitia nilikuwa naelewa mahali inatoka. Kwa sababu personally nilikuwa najua ya kwamba kuna wasia tulipawa, lakini wasia huu tulikataana nao na tukaamua ya kwamba ndio umeshasema, lakini hata mbali na kwamba umeshasema, mimi nimefanya uamuzi wangu. Unajua wakati mwingi Waswahili wanasema kwamba yale mambo ambayo mtu mkubwa, mtu mzima anaweza akayaona umbali ambao anaweza akaona akiwa ameketi chini mahali, mtu mdogo hawezi akaona. Mara nyingi watu wa rika ya chini tunaumia ni kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukapewa mahusia fulani, lakini yale mahusia kwetu yakawa ni magumu kuyafuata, kuyaandama, na tukachagua kwenda our own way, tukachagua kutembelea njia yetu, tukachagua kuenda kwa njia yetu, tukaachana na ile direction na ule mwelekeo ambao tumepawa na ambao umeachiliwa katika maisha yetu. Na hiyo ndiyo nilifanya. Na baada ya kufanya hivi, maisha yangu yalianza kukua affected. Tulizunguka, tulitembea. Nakumbuka nilitembea, nilikuwa natembea kila mahali nikitafuta kazi. Mara nyingi tukawa tunafungiwa nyumba. Sasa ule ugumu, zile repercussions za yale maneno ambayo yalizungumzwa, yale maneno yalikuwa yamenenwa na mama, yale maneno ambayo wazazi walikuwa wameongea, yale maneno yakaanza kuandama, yakaanza kufanya kazi, yakaanza kufanya kazi. Kupata kazi ikawa ni shida, kupata chakula ikawa ni shida, na maisha yetu yakaenda chini. Na kipindi hiki nami nikaamua ya kwamba kwa sababu mlikataa nikioa kutoka kwa hii familia, na mimi sitawahi kuja nyumbani. Moyo wangu ukakuwa mzito. Nakumbuka nilikaa kipindi cha miaka nikiwa siendi nyumbani, nikiwa sirudi nyumbani. Niko na binti ambaye wazazi wangu walikataa. Nimeshamchukua, nimeamua ya kwamba huyu ndiye nitakaa na yeye, huyu ndiye nitasonga na yeye, ndiye nitaendelea na yeye katika maisha. Lakini mambo ikaenda chini, maisha yakarudi chini, ikawa kila kitu ni kustruggle. Nakumbuka kukula ilikuwa ni shida, maisha yetu yakawa ni mabaya. Nikawa wakati mwingine naweza enda nikaahidiwa kazi, nikakuwa promised kupata kazi, lakini hata wakati ambapo nimeenda kuangalia ile kazi, mahali ambapo nimeenda ikawa kazi iko, lakini kupata an opportunity ya kuingia katika ile kazi ikawa si rahisi, ikawa ni hali ngumu. Na maisha yangu yakaendelea yakisonga hivyo, yakisonga hivyo. Na Nakumbuka kipindi kimoja wakati ambapo mama alikuwa anajaribu kunikanya na kuniambia kwamba nisioe katika familia hii, alishika tumbo lake la uzazi na akaniambia, kama mimi ndimi niliyekuzaa, ukichukua uamuzi huu ambao unataka kuchukua, hamutawaiona wema. Na yale mambo yalienda yakafuata, na ikafikia mahali ikawa hata kupata mtoto katika ndoa, katika uhusiano wangu na huyu binti ambaye tulikuwa tumeanza kukaa na yeye, ikakuwa ni ngumu, hali ikakuwa ngumu, na tukapita mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, wa tatu, wa nne ukapita, tukiendelea na maisha ikisonga mpaka miaka ikakuja ikafika 7, tukiwa pale tu tuking'ang'ana, tukistruggle.
Mpaka miaka 7.
Na kumbuka nimekwambia kwamba huu ndio uhusiano wangu wa kwanza, nilikuwa sijawahi ingia katika uhusiano mwingine. Sasa miaka 7 ilipokuja ikatimia, ndipo tulianza kujirudia, tukaanza kujirudia. Na unajua nilikuwa nimeshamweleza huyu binti habari hizi, alikuwa anajua, maana wakati ambapo tulikuwa tunaposana aliona reaction ya wazazi wangu, aliona reaction ya wazazi wangu, na aliona reaction vile ambavyo hakuwa anakubalika katika ile ndoa. Na sikuelewa sababu ya wazazi wangu kufanya uamuzi huo, manake nimezaliwa katika ukoo wa Wakamba na nilikuwa nimechagua kuoa kutoka kwa kabila tofauti ambalo sio Mkamba. Na baada ya kuchagua kuoa kutoka kwa kabila tofauti ambayo ilikuwa ni kabila ya Wakikuyu, wazazi wangu wakawa kabisa wamedili, wamesema kwamba walikuwa na ile proposal yao ambayo ilikuwa ni ya msichana mwingine, msichana wa Kikamba, lakini sasa mimi nimetoka kwa kabila letu la Wakamba na nimechagua kuoa kutoka kwa kabila la Wakikuyu. Na nikawa nimepata binti ambaye alikuwa amenikubali, nimemkubali, lakini kwa sababu ya laana, curse iliyoachiliwa, curse ambayo ilikuwa released kutoka kwa maneno ya wazazi wakiwa hawataki uhusiano huu, hiyo ikatufunga, ikafunga uzazi wetu, ikafunga mapato yetu, ikafunga kila kitu ambacho tulijaribu kufanya na tulijaribu kufanya katika maisha. Na baada ya miaka 7 kuisha, hakuna mtoto, hakuna maendeleo, hakuna chochote tumefanya nyumbani. Mjini tunakaa kwa nyumba za mabati, tunang'ang'ana, tuna struggle. Miaka 7 inapoisha, kipindi hiki ndipo ninaanza kujirudia, na katika moyo wangu nikakumbuka yale maneno mama alikuwa ameongea, na nikakumbuka ule mvurutano ambao tukianza uhusiano huu na yale mambo ambayo nilielezwa. Na sasa ikabidi tukakubaliana na huyu binti ya kwamba sasa kufikia hapo miaka imeendelea kusonga, na unajua miaka haingojee mtu. Kila siku vile miaka inaenda inaenda ikisonga na ikienda mbele, hainaanga reverse, ni kuenda mbele. Miaka inasonga na mambo inaendelea kusonga na mbele. Sasa ikafika mahali nikajiita mkutano na nikakaa chini na binti huyu na tukaongea, tukazungumza. Kwa sababu gani? Kwa sababu miaka ilikuwa imesonga, maisha yake yamekwama, maisha yangu imekwama, kwa familia hakuna chochote, kimapato tumeshuka kabisa, hakuna hata mtoto kwa kipindi cha miaka 7. Sasa tukaona hata tukiendelea kukaa hivi na tukiendelea kukaa mambo ikiwa namna hii, hakuna mahali ambapo tunaelekea na hakuna mahali tutatokelezea. Sasa nikajiita kamkutano. Ni muhimu wakati mwingine kuangalia maisha yako na ukaangalia vile ambavyo maisha yako inaendelea na ukaangalia yale mambo ambayo unapitia katika maisha, na wakati mwingine ukafikia mahali ukaona ya kwamba by the way, si kawaida, sio kila kitu unafaa kuangalia katika maisha ukachukulia ni kama mambo ya kawaida. Mambo mengine katika maisha sio mambo ya kawaida, they are not normal things. Na ni vizuri kujiita mkutano na kujiuliza, why is this happening? Kwa nini napitia haya? Alafu unapoanza kuchimba na kuangalia katika maisha, unakuja unafikia mahali unaelewa na unaona kile ambacho kinaendelea katika maisha. Sasa nilipojiita kama mkutano na nikaangalia maisha yangu vile yameendelea na nikaona vile miaka imepita, tuko mwaka wa 7, maisha imekwama, bado iko kule chini. Niliamua kufanya a resolution.
Na tukakaa chini na tukakubaliana ya kwamba sasa kufikia hapo hakuna alternative, na we tukaagree, tukakubaliana, na ndipo nilichukua hatua na nikaenda nikafanya shopping na nikaamua ya kwamba nitarudi kwa wazazi. Sasa moyo wangu ukaamua kurudi chini, ukaamua kwenda chini. Na that is when I took an action, na nikachukua hatua na nikaenda mpaka kwa wazazi. Nilipoenda nikafika na tukaongea, tukazungumza, nikajieleza, tukaongea, tukanena, na ikafikia mahali wazazi wakanielewa na mama akafungua moyo wake na akateremsha moyo wake, na tukafikia katika point ya kuagree. Lakini sasa tukifika katika hii point ya kuagree, kumbuka already mambo yetu imeharibika, na before nifanye uamuzi wa kutembea na nirudi kwa wazazi, ilibidi tulikaa chini na dada huyu ambaye nilikuwa nimekaa naye kipindi cha miaka 7 hii, na tukakubaliana ya kwamba sasa kwa sababu maisha hayasongi na hayaendelei, na dada pia kutoka kwa upande wa kwao akawa ameongeleshwa na watu wao, wakaambiwa sasa hii maisha mmekaa kama wazazi wa mzee wako kabisa walikataa hii ndoa, na wewe tayari umeshaangalia na umeona vile ambavyo hii ndoa imekaa, haisongi, haiendelei, haifiki popote, ina haja gani? Sasa ilifika mahali tukakubaliana na tukakubaliana ya kwamba kufikia hapo sasa tuachie pale. So tukafanya uamuzi ya kwamba ni move my way na binti huyu aende her way. We had to divorce. Hatukuwa na alternative. Na ndoa yetu ya kipindi cha miaka 7 ikafikia mwisho pale. Lakini hii ndoa ikifikia mwisho haikutokea ni kwa sababu ya ugumu wa binti, mvurutano kati yangu na binti huyu. Ni makubaliano, tulikuja tukakubaliana. Manake miaka 7 hakuna mtoto. Na kabisa tunaelewa chanzo ni yale maneno yaliyonenwa, endeni, lakini mjue kwamba hii ndoa haitawahi fanikiwa, uhusiano huu hautawahi fanikiwa, hautawahi enda mbali. Na yale maneno yametuhound, yametufuata miaka 7. Hata sisi imefikia mahali tumeangalia, tumeona kwamba kweli laana ya maneno iliyoachiliwa, laana ya maneno iliyozungumzwa imefanya kazi katika maisha yetu. So we agreed, tukakaa chini na tukakubaliana kufikia hapo, wacha mimi niende my way na wewe uende wewe. Na tukakubaliana, tukafanya na agreement ya kwamba ukienda na upate mtu mwingine ambaye maybe mnaweza mkaendelea na yeye na maisha, you are free, mnaweza mkaendelea na maisha. Na mimi akaniambia kwamba na wewe ninakufungua on the other side, ukienda ufaulu, ufanikiwe, sitakuwa na shida. Na tukafunguana kwa uzuri. Sasa ndipo baada ya kufunguana nilifanya hii decision, nikasema kwamba I must go back kwa wazazi. Na nikarudi kwa wazazi na nikafanya shopping, nikaenda kwa wazazi, tukakaa tukazungumza, na good enough, kwa neema za Mungu tukafika mahali tukakubaliana, na tulipokubaliana mioyo ya wazazi ikafunguka, mama akafunguka moyo, na from there ule uhusiano tulikuwa nao tayari umeshaisha. Akamwambia kwamba sasa wewe endelea na Mungu akufungulie milango. Sasa ile tu Mungu akufungulie milango ilianza kufungua njia katika maisha yangu. Maanake baada ya pale nilirudi mjini. Sasa niliporudi mjini, Mungu akaniconnect, akaenda akaniunganisha na madhabahu, akaniunganisha na kanisa moja liko pale katika mji wa Ukunda. Kanisa linaitwa la Daktari John Bosco Wahinya na Mama Patricia Bosco. Nikajiunga na lile kanisa, na pale kanisani nikaanza kufanya kazi ya Mungu, nikaanza kutumika katika madhabahu, nikaanza kutumika katika utumishi, nikaanza kutumika katika kazi ya Mungu. Na kipindi kile maisha yangu kabisa nikawa nimeamua ya kwamba sasa let me take a different trajectory, nichukue mwelekeo tofauti, muundo tofauti wa maisha, na nikaanza kutumika kanisani. Nilikuwa interpreter katika lile kanisa, Na nikawa I was a young person, kijana, nikawa natumika na maisha yangu nikayadedicate kabisa katika utumishi na katika kazi ya Bwana. Sasa ni katika kule kutumika na kufanya kazi ya Mungu katika madhabahu yale chini ya huduma ya Askofu Daktari John Bosco Wahinya, pale ndipo neema za Mungu na yale maneno ya baraka yaliyotamkwa baadaye na wazazi wangu baada ya kipindi ambacho nilirudi kwao na nikaenda nikatengeza mambo na wao. Sasa wakati ule na sasa nimepata milango imeweza kufunguka, nimepata mchungaji, nimepata mtumishi wa Mungu wa kunilea maisha, nimeanza kutumika, nimeanza kufanya kazi ya Mungu. Sasa pale Mungu akaleta ubavu wa maisha yangu. Sasa ndipo ananiunganisha na mke wangu ambaye anaitwa Mary Ndinda Kala. Akaniunganisha na my wife to be, binti ambaye sasa tulikuwa mke ambaye sasa from there tulisonga naye kwa maisha mpaka leo hii Mungu ametubariki. Sasa ni katika utumishi na katika ile kazi ya kutumika pale, natumika katika madhabahu. Kipindi hiki ndipo Mungu ananifungulia mlango, ninakutana na binti huyu Mary Ndinda, na kutoka pale tukaanza kuposana, tukaanza hatua za engagement, na Mary akanikubali nami nikamkubali. Na one good thing ili happen ni ya kwamba wazazi wa Mary na wazazi wangu walikuwa wanajuana, walikuwa wanafahamikiana, na walikuwa ni watu ambao baba yangu alikuwa ni mwalimu na wazazi wa Mary pia walikuwa ni waalimu. Sasa walikuwa ni watu ambao walikuwa wameshikana sana, na kulikuwa na urafiki fulani katikati ya familia mbili hizi, familia yetu na familia ya mke wangu ya kina Mary Ndinda. Na kutoka pale wazazi wakakubaliana. Tulipoenda katika ile sherehe ya introduction, wazazi walifurahia sana, maana walirealize haya, kumbe huu urafiki wetu wa miaka yote hii ambao tumekuwa nao tukiwa waalimu tukisomesha, kumbe huu urafiki baadaye watoto wetu walikuwa wakuja washikane na waamue kuingia katika maisha ya ndoa. Sasa wazazi wakafurahia kabisa, na wazazi wangu wakaachilia neno la baraka katika relationship yetu na uhusiano wetu. Na kipindi kile mama anainuka akasema kwamba sasa mwanangu, endeni mfanikiwe, na endeni Mungu awafungulie milango, awatengezee njia na maisha isonge na mbele. Sasa tukaanza mipango yetu ya kujiandaa na kujipanga ni kwa ajili ya mambo ya ndoa yetu, na tukasonga na ile mipango, tukaendelea, tukafikia mahali tukaenda tukafanya yale mambo ambayo yanafaa kufanywa katika familia pande zote, kukiwa na baraka ya wazazi kutoka upande wote. Ikafikia mahali tukafanya ndoa takatifu. Kumbuka kule mwanzo, kwa sababu ya ujeuri na uamuzi ambao tulikuja tukafanya, tukadecide ya kwamba itakuwa hivyo, mambo haikuweza kuendelea. So mchungaji akatuchukua na mchungaji akaanza kutuingiza katika misingi. Ikafikia mahali tukakuja tukafanya ndoa mtakatifu, tukafanya harusi, wazazi wakatubariki. Sasa baada ya wazazi kutubariki, hatukumaliza hata miezi mitatu, mke wangu akabeba mimba, na Mungu akaanza kutuandaa katika maisha ya familia ambayo iko na watoto. Kipindi cha miezi 9 mke wangu akajifungua. Sasa nikaelewa, oh, kumbe laana ambayo ilikuwa imeachiliwa na wazazi, kumbe hii laana ilitembea na ikafika mahali ikakuja ikakamata na ikaingia katika maisha. Na ndiyo maana kipindi cha miaka 7 hii tumeng'ang'ana kupata mtoto, lakini baada ya wazazi kuja kukubaliana nasi na kuaccept na kuamua ya kwamba wameshakubali ili kwamba tuweze kuingia katika masuala haya ya ndoa, miezi 3 Mungu akawa tayari mke wangu amesha kuwa mjamzito. Baada ya miezi 9 mke wangu akajifungua mtoto wetu wa kwanza. Baada ya kipindi kile hatukukaa sana, muda mwingine mfupi ambao haukuwa mrefu, Mungu akatubariki tena akatupatia mtoto wa pili, na maisha ikaanza kusonga. Ule ugumu na ule uzito ambao tulikuwa tunapitia wa mapato, wa mambo ya makazi, hayo mambo yote Mungu akayacrash, akayaweka chini. Kwa sababu gani? Liko neno la baraka limeachiliwa katika uhusiano huu kati yangu na Mary Ndinda Kala ambaye ni mke wangu mpaka siku ya leo. Lakini uhusiano ule wa kwanza ambao tulikuwa tumeanza nao, Yako maneno yalikuwa yamezungumzwa na yale maneno yakatufunga, yakatuweka chini ya laana kipindi cha miaka 7 tuking'ang'ana. Hakuna kazi, hakuna watoto, ndoa ni ya shida, ni kung'ang'ana na kupambana. Na kutoka pale maisha yangu yakaanza kuinuka, yakaanza kuchukua a new trajectory, yakaanza kuchukua muundo mpya na yakaanza kuinuka. Maisha yangu yakaanza kusonga, yakainuka. Mungu akatubariki na watoto, na kutoka pale wito wa kiungu ukaingia katika maisha, na maisha yakaanza kusonga, na maisha yakaanza kuinuka, tukaanza kuinuka, tukaanza kusonga na kwenda na mbele. Huduma ambazo huduma ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yangu kwa sababu ya kukaa chini ya mtumishi wa Mungu, ile huduma ikaanza kuinuka, maono yakaanza kuumba, na kutoka pale tukaendelea, tukasonga, ikafikia mahali Mungu akaweka wito katika maisha yangu. Alipoweka wito katika maisha yangu, kumbuka saa hiyo sasa niko na familia, niko na watoto, Mungu ametubariki na mapato, maisha imebadilika, tumepata makazi, mke wangu kuna mambo kazi anafanya, mimi niko katika kazi ya ministry ya huduma. Maisha yakabadilika kabisa, kukawa na a total change katika maisha yetu, na maisha ikasonga ikaendelea. Kutoka pale wakati ukafika, Mungu akakuja akaniita katika full time ministry, na tukaenda tukaanza ministry, tukaingia katika huduma, tukafungua huduma, tukaanza madhabahu pale katika mji wa wote, na tukaanza kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ikaenda ikipanuka. Hatimaye Mungu pia akabariki mke wangu, akapata wito katika kazi ya ministry, hata yeye akafanyika kuwa mchungaji, na maisha ikaenda ikisonga, maisha ikaendelea na ikasonga. Sasa nataka tuelewe hivi ya kwamba uhusiano wangu wa kwanza, kwa sababu ya kutembea chini ya laana ya maneno ya wazazi, ilisababisha divorce ikaingia na ikabidi ndoa yangu ikavunjika. Uhusiano wangu wa kwanza ukaingia katika divorce, na binti ambaye nilikuwa nimekaa na yeye miaka 7 akaenda her own way, na mimi nikaenda my own way. Sasa wakati ambapo baadaye ile laana imevunjwa, yale maneno yamekuwa crushed kwa sababu ya kurudi na kutengeza mambo ambayo yalikuwa yameenda vibaya, mambo yakalainika na mambo yakakuwa sawa. Na kutoka pale ndoa yangu baadaye sasa ikakuja ikaendelea, ikanawiri, ikafaulu, ministry ikanawiri, ikafaulu, maisha ikaendelea. Kuna nguvu katika maneno, maneno ambayo wakati mwingine wazazi wanaweza, wakati mwingine wengi wetu katika ndoa tunapitia mambo mazito, tunapitia mambo magumu, ni kwa sababu ya maneno yalinenwa, maneno yalizungumzwa. Words have power, maneno yako na nguvu. Inawezekana mkapitia mambo mazito kama haya ambayo tulipitia miaka 7, maisha ya kustruggle, maisha ya kung'ang'ana, maisha ya shida, kwa sababu ya uchungu ambao ulikuwa katika moyo wa mzazi na maneno aliyozungumza. Kumbe yale maneno ameyaachilia na yamekamatwa katika anga, katika ulimwengu wa kiroho, yamebadilika, yamekuwa ni laana, yamekuwa ni ya kasi. Sasa tukatembea chini ya ile kasi miaka na 7, tukitembea tu chini ya laana, tuking'ang'ana. Mara inafika mahali binti huyu anaenda kwao, tunakaa kipindi tukiwa tuko pamoja, tunakuja tunarudiana, kwa sababu tulikuwa tumeamua ya kwamba wazazi wapende wasipende, wakubali wasikubali, sisi tutaendelea tu. Lakini laana ikawa imeachiliwa katika anga, na yale maneno yakawa yanatuandama, yale maneno yakakimbizana nasi, yale maneno yakatufuata, yale maneno yakatupiga, yakacrash maisha yetu, ikawa hakuna chochote kinaweza endelea. Lakini wakati nilipotengeza mambo na nikaanza na Mungu na wazazi wakaachilia baraka, Mungu baadaye akanibariki. Naye Lucy upande ule mwingine alipoenda, alienda Mungu akambariki na akapata ndugu alikuwa anaitwa Fred, na binti huyo na yeye akaenda akasonga na maisha yake akaendelea, akapata mchumba ambaye alikuwa anaitwa Fred na wakakubaliana. Leo hii wamebarikiwa vile vile. Mungu amewabariki na watoto wanne. Maisha yao yamesonga, maisha yao yameendelea. Kwa sababu gani? Tulitoka katika ile laana ambayo ya maneno ambayo tulikuwa tumekaa chini yake, na kutoka pale baadaye tukakuja tukapata the blessings, zile baraka za wazazi tukazipata katika maisha yetu. Wakati ambapo tunazipata katika maisha yetu, maisha yakaanza kubadilika, hali zikaanza kubadilika, mambo yakaanza kuchange, na maisha yetu yakaanza kuchukua mkondo ambao ulikuwa ni tofauti. Ninasema nini? Sio, ni vizuri wakati mwingine kukaa na kufikia mahali katika maisha haya na kuangalia maisha na kuangalia kwa nini mambo yanaenda na yanasonga vile ambavyo yanasonga.
Why are things the way they are? Kwa nini mambo yako vile ambavyo yalivyo? Maanake wakati mwingine unaweza ukapitia kwa mambo kwa sababu ya laana fulani ambazo ziliachiliwa, na zile laana ukatembea nazo kwa uzito na ugumu wa moyo wako, ukakosa kufika mahali na kutambua kwamba si kawaida, it is not normal. Unajua kuna watu wanatembea chini ya situation kama hiyo ambayo nilitembea ndani yake. Miaka imepita mitatu, minne, mitano, au hamna mtoto, maisha yenu ni ya kung'ang'ana. Wengine tumeingia katika miji, na maybe wakati ambapo tulikuwa tunatoka manyumbani kule ambako tunatoka, mzazi alikuwa ameongea maneno mazito, usiende mjini, nataka ukae hapa nyumbani. Lakini kwa sababu ulikuwa kabisa moyo wako unatamani utoke nje uende ujitafutie ajira ya maisha, lakini ikawa ni out of the wish ya wazazi, wakaongea maneno. Unapoingia mjini unakuwa ni mtu wa kuzurura, unatembea kutoka kona moja hadi kona ingine ya mji. Hakuna baraka, hakuna chochote ambacho unakumbana nacho, hakuna chochote ambacho unaona katika maisha, na una struggle in life, unang'ang'ana katika maisha, si kwa sababu unafaa kung'ang'ana, lakini ni kwa sababu ipo laana fulani ambayo inafuata maisha, ipo laana fulani ambayo inapambana na inakimbizana na maisha yako. Sasa wakati ambapo nilifahamu haya na nikajua haya na nikachagua ya kwamba sasa nitachukua hatua, na I took a step of faith, nikaamua ya kwamba hata kama hali ni ngumu, nitarudi kwa wazazi, nitaenda nizungumze na wao, nitaenda ni amend yale mambo ambayo yalikuwa yameharibika, nitaenda nirekebishe na nitengeze. Baada ya kurekebisha, wakati ule ndipo ambapo sasa baraka zilianza kutiririka na zikaanza kutembea katika maisha yangu. Leo hii tumebarikiwa. Mke wangu ni mchungaji, Mungu amembariki, huduma inasonga. Mungu ametubariki na makanisa maeneo tofauti. Familia yetu, ndoa yetu imebarikiwa, imekuwa ni kwa sababu gani? Ilifika wakati katika maisha tukajitambua. Ilifika wakati katika maisha nikajua kwamba that hiyo njia na yale maneno, licha ya kwamba licha ya kung'ang'ana na kabisa kuamua katika maisha kusema kwamba no, mimi nitaendelea tu, nitasonga, hata kama wamekataa nitaendelea, huyu ndiye nimechagua na ndiye nitaendelea na yeye. Lakini sasa yale maneno yakatuumiza. Miaka 7 sio siku 7, miaka 7 sio masaa 7, miaka 7 sio miezi 7. 7 years no, hakuna mtoto. Mke wangu akawa hawezi akabeba mimba, binti ambayo tulikuwa tumekaa naye kipindi cha kwanza kile, na tukapitia hali ngumu, lakini yote hii ikawa ni spoken words, nguvu ya maneno ambayo yalikuwa yamezungumzwa. Unaona, ikaashiria, ikasababisha kwamba kukaingia divorce, ikabidi familia yetu ikaingia under divorce, na ikawa hatuna njia nyingine. The only solution, na ile njia tu ambayo ilisalia, ile njia tu ambayo ilibakia ilikuwa ni kutengana. Na ikafikia mahali katika maisha ikawa sasa lazima Lucy, binti huyu ambaye nilikuwa nimekaa naye miaka 7 hii, ikafikia mahali ikawa sasa ni aende njia yake na mimi nikaenda njia yangu. Kutoka pale baada ya Mungu kuingililia na kutengeza mambo na yale maneno ya laana yaliyokuwa yamezungumzwa, yale maneno baada ya yale maneno kuvunjwa, sasa kutoka pale nikachukua muundo mpya, muundo tofauti, maisha ikabadilika. Binti ambaye nilikuwa nimekaa pia na yeye miaka 7, na pia yeye akatembelea laana hii ambayo ilikuwa imeachiliwa kwa sababu uhusiano huu haukukubalika, hawakuukubali. Pia nayo ikavunjika upande wa kwake, na yeye alipoenda akakutana na huyu ndugu Fred, Mungu akawabariki kwa njia zingine, na pia wao wakapata.
Kwa hivyo aliolewa.
Aliolewa, akaenda akaoleka, na wakaendelea na familia, na pia wao Mungu akawabariki. Sasa hii ikawa dhahiri kwangu ya kwamba kweli ile laana ilikuwa imetufuata, kwa sababu mbona baada ya hapa aende aolewe na apate watoto, na mimi kutoka hapa nipate yule mke ambaye Mungu alikuwa amenipangia, na yule mke nitembee na yeye, na kutoka pale baada ya kipindi kifupi pia na sisi Mungu atubariki na atupatie watoto. Sasa hiyo ikanionyesha kwamba tulikuwa tumetembea chini ya hii laana, na katika kutembea chini ya hii laana, hii laana ikaleta matatizo na ikatupeleka ikatufikisha mahali ambapo ilitufikisha. Na nimejifunza mambo mengi, nimejifunza mambo mengi kutokana na masuala haya. Na kutokana na mambo haya nikaelewa ya kwamba tusichukulie maneno kama kawaida, tusiassume, we should not assume words. Maneno wakati ambapo yametolewa na yameachiliwa, tusiyachukulie kama ya kawaida, Tuelewe ya kwamba inaweza yakawa na madhara na yakapambana, yakapigana na maisha yetu na yakatuingiza mahali katika maisha katika hali ya majuto katika maisha. Lakini wakati ambapo unafikia mahali unajiita mkutano na unajiuliza why is this, na unaangalia trend ya maisha yako, unaangalia vile mambo, ule mtiririko wa mambo katika maisha yako na vile ambavyo mambo yalivyo, alafu kutoka pale Mungu akusaidia ku connect. Unajua kitu kimoja ambacho kilinisaidia, nilisaidika ni baada ya kurudi kwa wazazi na baada ya ile laana kuvunjwa na mama kuachilia yale maneno ya uzito ambayo yalikuwa katika moyo wake, pale ndipo nilienda nikakutana na mtu wa Mungu, nikakutana na mchungaji ambaye yule mchungaji alivunja zile laana, alivunja laana ya zile maneno ambazo zilikuwa zimezungumzwa. Alipovunja laana ya zile maneno ambazo zilikuwa zimezungumzwa, sasa ndiyo kutoka pale maisha yalianza kubadilika na nikaanza kutembea katika muundo mpya, nikaanza kutembea katika baraka. Sasa mtu hawezi akajivunjia laana. Laana unavunjiwa ni mtu ambaye yuko katika authority. Sasa wakati ambapo nilipata man in authority, mtumishi wa Mungu ambaye alinilea, ambaye hata baadaye ndiye alikuja kunisaidia na akaniunganisha katika ndoa. Sasa kipindi kile ndipo maisha yangu yanasaidika, maisha yangu yanabadilika na maisha yangu yakaanza kuinuka. Na I believe there is a lot to learn. There is a lot to learn kwa yale mambo ambayo tumepitia, yale mambo ambayo nimepitia yamenifunza kuelewa ya kwamba I don't take words lightly in my life. I don't take words lightly in my life. Ninajuanga ya kwamba kila neno liko na nguvu ya kuumba madhabahu na kusimamisha madhabahu katika maisha ya mtu. Na wakati ambapo naye Mungu amekuunganisha na amekuelekeza na amekuingiza kwa the right hands, watumishi wa sawa wa Mungu, maisha yanabadilika. Wale watumishi wako na uwezo wa kuvunja zile laana na kuharibu zile laana, na maisha yakabarikiwa, yakabadilika. Na kutoka pale neema ya Mungu ikakaa juu yangu. Leo hii Mungu amenipatia nafasi ya kusaidia watu wengi. Many times I don't preach kutoka kwa yale mambo ambayo nimeyasoma kwa vitabu, lakini nahubiri from practical life, mambo ambayo nimeyapitia, mambo ambayo nimeyaona, mambo ambayo nimekutana nayo na nimeya experience katika maisha yangu, katika maisha yangu. Na hata wewe ambao unapitia, wewe ambao unapitia hali ngumu, wewe ambao unapitia hali nzito, I want to assure you ya kwamba wakati ambapo Mungu atakuelekeza na kuonyesha the right direction ya kutake life, itachukua muundo mpya, maisha yatabadilika, maisha yatachange, na there will be a great change katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Otherwise, I felt it's important I share with you, niwe na wakati wa kushiriki na wewe ushuhuda huu, ili kwamba story hii yangu ya maisha na nikuonyeshe vile ambavyo maneno yalinifunga miaka 7, uchawi wa maneno ambao ulikuwa umeachiliwa na ulikuwa released, uliaffect maisha yangu na ukapigana na maisha yangu, ukapambana na maisha yangu, na miaka 7 tukakaa chini ya laana ambayo iliyatesa maisha yetu, tukakaa chini ya laana ambayo iliumiza maisha yetu. Lakini tulipojitambua na tukaenda katika miguu ya watumishi wa Mungu, maisha yakabadilika, hali ikabadilika, na maisha yakakuwa tofauti na hali zikakuwa tofauti. Wewe ambao unapitia hali nzito, unapitia hali ngumu na maisha yako chini ya ukongwa, unaweza ukapata usaidizi. Maisha yako yanaweza kubadilika na unaweza ukaona a new dawn, new light in life kwa jina la Yesu.
Mchungaji, do you think your mother was right kutenga kufanya ndoa yako ya kwanza ikatike?
Siwezi sema I don't think she was right. Lakini being in authority, maybe kuna yale mambo ambayo ye mimi singeona ambayo yeye alikuwa anaona, kwa sababu mpaka leo hatujaelewa ni kwa nini ama sababu yake na uamuzi wake wa kusema ya kwamba hamtaoa kutoka kwa ile ndoa. So me, according to me, I don't think she was right. Lakini being a parent, the authority invested in her, maybe there are those things ambazo aliona ambazo mimi singeweza ona. Oh yes.
Mlikuwa mmefanya harusi?
Hatukuwa tumefanya harusi, ilikuwa ni ile inaitwa come we stay.
Kwa sababu huu uhusiano ulikuwa haujahalalishwa na wazazi na waliukataa from the word go. Kwa hivyo huu ulikuwa ni ule uhusiano wa kuanzaanza, wakati ambapo mmeanza, umeona mtu, umemkubali, umeona ya kwamba this will be the right person katika maisha. Ni uhusiano kama huo
Na labda unafikiria kwamba ni nini kilifanya mamako akatae ule mke?
ulikuwa ni bad blood ya familia ile ya dada na familia yetu. Wale wazazi walikuwa wakubaliani, kulikuwa na uhasama ambao ulikuwa umekaa katikati ya bayana ya familia hizi kwa kipindi kirefu, lakini sasa watoto wamekuja, wamekubaliana, wamependana, wameamua kuoana, lakini ule uhasama ambao ulikuwa kati ya wazazi wangu na wazazi wa binti huyu ambaye nilikuwa nimeoa ndio ulisababisha waseme ya kwamba hakuna vile ambavyo tunaweza tukaoana. Oh yes.
Wow. Hiyo ni kali sana, ni aina ya kwake. Basi mchungaji, tunapomalizia, labda wapatie namba yako ya simu wanapotaka kupata wapi?
Oh yes. Nirudie mara tena, nimekuambia kwamba majina yangu ni Apostle Ezekiel Musembi Muunda. Mimi ni mchungaji, niko na kanisa katika mji wa Kitengela. Ile barabara inaitwa Miriam's Road. Ukifika Miriam's Road Kitengela, kanisa letu liko along Miriam's Road. Niko na ofisi pale na ninakuanga pale kila siku Sunday to Sunday, masaa ya asubuhi kutoka saa 1:30 mpaka masaa ya saa 2:30 jioni ninapatikana katika ofisi. Wewe ambao utataka kunifikia, nambari yangu ya simu ndiyo hii 0710 700 957. Nirudie tena 0710 700 957. Nirudie kwa Kiswahili 0710 700 957. Hiyo ndiyo nambari yangu ya simu. Ukifika tu katika mji wa Kitengela ama hata ukiwa nje, hata nje ya nchi hii, na uweze utake kunifikia, unapopiga hiyo namba utakuwa na ability ya kunifikia. Tutakupokea, tutaongea na wewe na tutakusaidia na maisha yako. Bila shaka kama maisha yangu yalisaidika, hata wewe maisha yako yanaweza yakasaidika kwa jina la Yesu. Thank you.
Alright, asante sana kwa muda wako.
Thank you.
Asante mtazamaji kwa kutazama Tales by Nelima. Mimi naitwa Edith Nelima.